Furaha inaongezeka zaidi kwa sababu tunao wageni, lakini zaidi mgeni muhimu sana, naibu waziri wa kilimo Omari Mgumba, lakini pia ameongozana na baadhi ya wataalamu kutoka wizarani. Niseme tu kwamba karibuni sana wageni wetu katika kata hii ya Ng'haya. Hii ni moja ya kata ambazo zimejikita kabisa katika kilimo cha mazao mbalimbali, lakini awamu hii wamelima sana pamba.
Mheshimiwa Waziri, nayo heshima, ninajua muda sio rafiki sana, lakini nayo heshima kusema kwamba tuko kwenye maeneo ya Ng'haya. Kazi yetu kama viongozi, kwa maana ya mimi na diwani, ni kuiambia serikali matatizo ya wananchi. Tulisema serikali ya wilaya, mkuu wa wilaya na viongozi kwa maana ya kamati ya siasa na wataalamu walifika hapa wakawaeleza wananchi namna ambavyo mwaka huu kuna matatizo ya pamba. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, tukaendelea kuiambia serikali. Ninashuhudia jana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alikutuma kwamba wewe usiendelee na ziara yake, uende kwa wananchi wanaouza pamba uwasikilize, uone namna ya kutatua. Na leo umefika, tunakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa hiyo miongoni mwa kata ambazo zinalima pamba kwa wingi ni pamoja na kata ya Ng'haya. Lakini leo tuko kwenye kijiji chenyewe cha Ng'haya, na kwa kweli wananchi hawa wana nia ya kukusikiliza wewe, na wao watatoa machache, lakini niseme tu kwamba sisi tunaendelea kuwahudumia. Mimi kama mbunge wao na DC na mkurugenzi na watendaji, tunataka lazima pamba yote ya Magu iweze kuuzwa na iweze kununuliwa. Mimi ni miongoni mwa wanunuzi wa pamba, niliona nihamishe mashambulizi Bariadi, Itilima, nilete watu wangu Magu wanunue pamba, na Ng'haya imeuza pamba kwa wingi. Na hili nakuhakikishia Mheshimiwa Naibu Waziri, ninajua kwamba bado pamba nyingi haijanunuliwa, lakini lazima tutumie kila linalowezekana ili kuweza kununua pamba. Ndugu zangu, panasibani naleha namuhakikishie dokeke tole nimwe hamo, lakini niwape pole kwa msiba ambao umetokea. Sisi tuna mila zetu, si vizuri kuendelea kuzungumza abange balelelete chene, lakini kwa sababu muda sio rafiki, naibu waziri anatakiwa Kwimba aende, na bado tuna sehemu mbili, Kabila na Mahaha, ili tumpeleke Kwimba. Ninawapa pole sana na mtuombee radhi kwa familia ambayo imepata matatizo. Tungekuwa na nafasi tungeweza kushiriki mazishi, lakini kuombe tu Pius utanitolea mchango wangu kwenye familia ambayo imepata matatizo wa shilingi 100,000, nitakutumia baadaye.
Sawa.
Unitolee hapo ili angalau wananzengo waweze
946
300,000 na
75 946.
alafu
Zenye thamani ya kiasi gani?
Yenye thamani ya milioni 451,135,200.
hizo bei yake
Mmelipa kiasi gani?
kilo ngapi umelipa?
Tumelipa milioni 356,500,000
56 na 500,000.
na 500,000, tukabakiwa na deni la milioni 94,635,200.
Milioni 94.
635,200 na 35
35.
Ndio.
Ehe, labda kwa niaba ya wananchi taja changamoto ambazo zinawakabili kwa kifupi, hata moja mbili.
Kwa kifupi,
Kesh.
kesho tumemaliza mpaka wiki nzima, kesho haijapatikana vituoni. Kingine upande wa pembejeo, wakulima wanakwepa kulipa pembejeo, wanabadilisha majina, anasema mimi ni pamba ya Mabula, kumbe ni pamba ya Rubeni. Ndio changamoto iliyoko hapo.
Basi asante kwa taarifa.
Ndugu zangu wa Ng'haya, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, mimi leo ilikuwa niendelee na ziara na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini kwa sababu anawapenda, kwa sababu anawajali, akanambia mimi nimewekwa hapa Mgumba kwa sababu ya wananchi wa Tanzania, Tena ni wanyonge wakiwepo watu wa Ng'haya. Kwa hiyo ni bora achana na mimi uende ukawasikilize watu wa kule wana matatizo gani, hususan kwa biashara na soko la pamba. Kwa hiyo nimekuja kwa maelekezo maalum ya kuja kuwasikiliza changamoto zenu, shida zenu zinazoendana na soko la pamba. Aliposema hapa kazi tu, nyinyi mkamuunga kwa vitendo, kwa kuchapa kazi. Ukichapa kazi ndio unajiletea maendeleo. Maendeleo ya Ng'haya yataletwa na watu wa Ng'haya kwa kufanya kazi kama hii mliyofanya. Kwa hiyo mmejiunga kwenye timu ya kitaifa ya wakulima kuongeza uzalishaji, lakini na nyinyi wenyewe mmejiwezesha kuongeza uzalishaji. Tunapongeza sana. Lakini huu uzalishaji haukuongezeka hivi hivi. Umeongezeka kwa serikali kuwahamasisha na kuweka mikakati mizuri kupitia Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa pembejeo, viuatilifu na ekapaki na mbolea na mbegu zilizokuwa bora. Ndiyo maana kama serikali mwaka 2017 tuliweza kushirikiana na sekta binafsi, hawa wanunuzi, na sisi serikali tuliweza kuwagawia nchi nzima mkiwepo na hapa pembejeo zenye thamani ya zaidi ya bilioni 28. Msimu huu uliopita tumewakopesha wakulima, serikali na kushirikiana na sekta binafsi zaidi ya bilioni 43. Matokeo yake ndio maana mmeona uzalishaji nini unaongezeka. Fedha zile tumezikopa kwenye taasisi za fedha serikalini pamoja na sekta binafsi. Na dawa ya deni ni nini? Je, tunawasaidiaje? Nilisema mwanzoni kwenye maelezo yangu, dawa ya deni kulipwa, na haya malipo ni kwa wote. Kwa yule hajakatwa, utaandaliwa utaratibu wowote ambao ndani ya serikali tutawapa kwamba marejesho yake atarudisha vipi, sio kwamba amesamehewa, kwa sababu wote hili ni jukumu letu la kwa sababu ya kuimarisha vipato vyetu kutoka kwenye kilimo chetu. Mashahidi mkawa hajasema wadudu wameingia kwenye pamba zenu, pamba zimekauka, zingine zimenyauka, zingine zimepata kashakoo, uzalishaji umeshuka. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwamba ilikuwa lile deni tupu tulopewa hatukuweza kulirudisha, wala hatukupata ziada ya kusema tutanunulia pembejeo kuwagawia bure. Ilikuwa hamna namna nyingine. Sio kwamba serikali yetu tumebadilika, hapana. Tumebadilika kwa sababu pembejeo hizi ni zenu na zinakuja kutumika kwenu. Ilikuwa lazima tuweke mazingira ya kuweza kuongeza uzalishaji na tija kwenu, na matokeo yenyewe mnayaona. Kwa hiyo kwa kusema hayo, naamini kabisa nimeeleweka. Haya, wanadhani kwamba zile ni sadaka, kwamba wengine ndio nimeambiwa hapa, wanasema kwamba wanapita yani njia za panya ili wasilipe. Najua wapo baadhi yao, lakini sio watu wa Ng'haya wala watu wa Magu. Tukifanya hivyo tunajizika na kujitumbukiza kwenye shimo la umaskini, kwa sababu wale waliotuamini kutupa viuatilifu, kutupa mbolea, kutupa mbegu, kutukopesha kabla hatujalima, mwakani hatutopewa. Kwa hiyo tutarudi kule kule. Kwa hiyo tutakosa mbegu, tutakosa madawa. Kwa hiyo ili kulinda pamba, na mwakani tumedhamiria kwenda kuzalisha zaidi ya tani milioni 1, kwa sababu tutapata misaada zaidi. Kwa hiyo lazima madeni yetu tuliyokopeshwa ya pembejeo tuyarejeshe, ili kwanza tujenge imani ya kupewa hela nyingi zaidi na misaada mingi zaidi, ili mwakani tuzalishe pamba nyingi zaidi, na tukizalisha pamba nyingi zaidi, vipato vyetu watu wa Ng'haya na Magu vitaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kuna dhana wanasema wenzetu wanalipa, wenzetu hawalipi. Hapana, wote tunawajibika kurejesha na kulipa ili tuweze. Na Mheshimiwa Mbunge, haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ununuzi wa pamba Unasuasua, lakini nyinyi Ng'haya hausuisui. Kweli sio kweli? Magu hausuisui. Leo mmenunua zaidi ya tani 600,000. Wenzenu huko mikoa nani wilaya za jirani wanatoa huko pamba wanaleta hapa kuuza, kwa sababu nyinyi mna mnunuzi yupo. Wenzenu huko Sengerema mpaka leo hata mnunuzi mmoja hajafika. Wenzenu Kigoma hata mnunuzi mmoja hajafika. Kagera hata mmoja hajafika. Katavi hata mmoja hajafika. Nyinyi mshauza zaidi ya tani 6,000. Mungu akupe nini? Ndio maana Mheshimiwa Rais akasema peleka salamu za shukurani kwa wanunuzi wa pamba wanayenunua Ng'haya na Magu. Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana kwa niaba ya serikali, kwa sababu bei zimeshuka, lakini yeye pekee ameendelea kununua kwa 1,200 kwenye wilaya ya Magu, wakati wengine mpaka makampuni makubwa yamekaa pembeni. Wengine wataanza kununua baada ya serikali kuweka dhamana. Huyu alianza kununua pamba yenu hata serikali hatujaweka dhamana kwa bei ya 1,200. Mheshimiwa Mbunge, Mwenyezi Mungu atakulipa na serikali tunathamini mchango wako uliotoa. Magu oye! Tunayasema haya yameonekana kwa vitendo. 1,200 tumeitangaza nchi nzima, lakini sehemu nyingine mpaka leo hawajauza hata kilo hii moja. Watu ndio maana huko wanatorosha wanakuja kuuza Magu. Nimetoka Mwanza jana, Mheshimiwa Rais, tulikuwa mkuu wa mkoa anagombana na wakuu wa wilaya zingine, wanataka kuweka mageti pamba isitoke huko ije Magu. Kwa wilaya anaambia, jamani, tuna miezi miwili, wananchi hawa wana shida, utawazuiaje wasiende Magu? Wanakuja Magu kwa sababu kuuza kwenye kampuni ya Lugeye na ICK, kwingine huko hazipo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa kweli kazi kubwa anaifanya Mheshimiwa mbunge, anaifanya kama mbunge, lakini anaifanya kama nini? Kama mwekezaji. Tunajivunia kuwa na wawekezaji aina hii, kwa sababu hawa ndio matajiri wa kesho wa Tanzania. Huyu akipata atawekeza Magu, atawekeza Ng'haya, atawekeza Mwanza, atawekeza Tanzania. Hana pa kupeleka, hana nchi nyingine anayejua zaidi ya nini? Ya Tanzania. Uzuri zaidi ananunua bei ile ile iliyotangazwa na serikali. Nakushukuru sana mheshimiwa, asanteni sana.